Tena sana katika kipindi chetu cha Bible Study kinacholeta kwenu na kanisa hili la Umoja ilipo pale Dallas, Texas. Kipindi hiki kinakuwa hewani kila siku ya Alhamisi saa 1 hadi saa 2 saa za Central, kasoro siku ya moja ya Alhamisi ambayo inakuwa ni kipindi cha maswali na majibu. Hicho kinakuwa kwa muda wa lisaa 1.5. Kwa niaba ya dawati zima la Umoja Bible Study, basi tunawakaribisheni sana katika kipindi cha leo, na napenda kabla sijatoa taratibu zingine zifuatazo nimkaribishe Brother Jerry aweze kutupa tasari na maelekezo ya kipindi chetu. Karibu sana Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana Brother Jimmy kwa ukaribisho. Nichukue nafasi hii basi kuwashukuru wote kabisa ambao tumeweza kuingia kwa wakati katika kipindi hiki cha Bible Study, kipindi kinachojia kwa hisani ya makanisa ya Umoja kitengenezwa kwa lugha ya Kiswahili. Makao makuu ni pale Dallas, Texas, lakini kanisa lipo pale ulipo wewe. Kwa hivi sasa laini zako ziko katika mute. Tutaingia kipindi baada ya wewe kuwa shemasi. Tafadhali kama ile flyer forward kwa watu wengine watatu kote walipo duniani, ukiwa taarifa kwamba kipindi chako kile cha Bible Study kwa lugha ya Kiswahili kipo hewani. Kwa siku ya leo, kwa mara ya kwanza nikasema kwa mwaka huu, lakini si mgeni tena katika madhabahu ya kanisa zima la Umoja na vile vile katika ministry yetu ya Bible Study, tulikuwa na mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Gladness Msemo live kutoka pale Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania, katika kipindi cha sehemu ya kwanza ya kipindi cha Nadhiri. Ni kipindi kizuri kabisa na kwa kweli amejiandaa vilivyo kuweza kutufundisha zima kabisa ya nadhiri kwa Mkristo wa leo. Ni mwalimu ambaye anapenda kufundisha kwa kutumia Biblia yake na huwa anakuwa na mistari mingi tu ya kutosha. Kwa hivyo ningekushawishi uwe karibu na Biblia yako, kalamu na karatasi, ama kiganja chako kwenye tablet, ili uweze kuenda naye sambamba katika sehemu ya kwanza ya kipindi hiki cha Nadhiri. Na kama kawaida basi dakika 40 zijazo, baada ya kumaliza kufundisha, tutakuwa katika sehemu ya maswali na majibu katika utaratibu ule tuliojiwekea. Basi kupoteza muda, nitamkaribisha mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Gladness Msemo kutoka pale Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Atafunga kipindi kwa sala jioni, kwamba nitaingia moja kwa moja katika sehemu ya kwanza ya kipindi cha Nadhiri. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante, asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu, Brother Jerry na Brother Jimmy.
Amen, amen.
Amen, amen, amen.
Basi niwashukuru sana kwa siku nyingine ya leo ambayo imempendeza Mungu mimi kuwa katika hii madhabahu ya Umoja International Prayer Line kwa njia ya Bible Study, kwa sababu kweli Jerry ameshaeleza kwamba mimi si mgeni, na kila Ijumaa ya saa 2 ya saa 3 kwetu Tanzania na kuwepo hewani, lakini kwenu inakuwa ni saa 8 mchana. Kwa hiyo kila anayenihitaji kwa kipindi hicho atakuwa ananisikiliza kwa mada hiyo. Basi naomba tufungue kwa sala na kwa maombi. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa neema yako na kushukuru kwa ajili ya fadhili zako. Asante tena kwa siku nyingine hii ya leo, asante tena kwa mwaka huu mwingine kwa mimi kuwa katika kipindi hiki cha Bible Study. Roho Mtakatifu, wewe mwenyewe ndio umeandaa hili somo tukiwa wawili. Ninakuomba sasa tuwe wawili wakati ninapokwenda kufundisha. Naomba kinywa changu kikawe kinywa chako. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu neema yako ni kubwa na utukufu wako ni mkubwa. Nami ninakushukuru kwa sababu tutakuwa wote katika majira haya, na ambaye hatakuwepo kwa muda huu ninajua atasikiliza rekodi, na katika kusikiliza rekodi basi Roho Mtakatifu utaenda na malaika naye akiwepo, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Ninaanza ibada hii katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen.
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 Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Basi somo letu leo ni kuhusu nadhiri. Lakini kabla ya kujua faida ya nadhiri, hasara za nadhiri, tuone nini maana ya nadhiri kwanza. Tutakapojua maana ya nadhiri, Wakati tunaendelea kufundisha, wakati naendelea kuachilia nguvu ya Roho Mtakatifu iingie kwa kila mmoja, maana ya nadhiri au maana ya faida ya nadhiri, tuone kwanza maana yake ni nini, alafu ndio tutaona zile faida, tutaona hasara. Na uzuri wa nadhiri imeandikwa katika vitabu vyote viwili, Agano Jipya na Agano la Kale. Kwa hiyo utanoti tu mistari yako vizuri, Agano la Kale walisemaje na Agano Jipya wanasemaje. Nadhiri ni nini? Maandiko yanasema nini kuhusu kuweka nadhiri kwa Mungu? Kama unavyotumiwa ilivyotumiwa au ilivyoandikwa katika Biblia, nadhiri ni ahadi nzito inayotolewa kwa Mungu. Mtu anaahidi kufanya jambo, kutoa zawadi, kuanza utumishi kwa aina fulani au kujiepusha na mambo fulani. Nadhiri hutolewa kwa hiari. Hata hivyo, nadhiri ni takatifu na mtu huwajibika mbele za Mungu kwa sababu anabeba uzito wa kiapo au ahadi ya kiapo inayoonyesha kwamba mtu atafanya au atajiepusha na jambo fulani. Kwa hiyo kuna kujiepusha kwa kitu fulani inakuwa ni nadhiri, kuna kuahidi kitu fulani inakuwa ni nadhiri. Lakini nadhiri huwa ni zawadi pia, na nadhiri hutolewa kwa hiari. Ni hiari yako kuacha kuweka nadhiri au kuweka nadhiri, lakini huwa ni kiapo kikubwa na ni kiapo kitakatifu. Nadhiri si kitu cha mchezo mchezo. Nadhiri huwa ni kitu kikubwa sana. Naomba tuende kwenye maandiko. Mwanzo 14:22 hadi 23. Nami nitasoma pale. Mwanzo 14 hadi 23. 23, 22 hadi 23. Abrahamu akamwambia mfalme wa Sodoma, nimeinua mkono wangu kwa Bwana Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi, ya kuwa sitatoa uzi wala gidamu ya kiatu wala chochote kilichoko chako, usije ukasema nimemtayarisha Abraham. Lakini tunaenda sasa kule kwa Ibrania. Nitakuwa natumia Biblia zote mbili, sehemu zote mbili, Waibrania pamoja Agano la Kale pamoja na Agano Jipya. Tunaenda pale kwa Waibrania. Samahani Brother Jerry, kama unafika hapo naomba unisomee au yoyote.
Brother Jimmy, naomba msaidie kweli.
Waebrania mlango ngapi?
6:16 na 17.
Waebrania 6:16 na 17. Nitasoma katika jina la Bwana. Maana
Amen.
wanadamu huapa kwa yeye aliye mkuu kuliko wao, na kwa ukomo wa mashindano yote ya maneno ni kiapo kwa kuyathibitisha. Katika neno hilo Mungu akitaka kuwaonyesha zaidi sana warithio ile ahadi, jinsi mashauri yake yasivyoweza kubadilika, alitia kiapo katikati.
Amen. Amen. Kwa hiyo maandiko yanasema nini kuhusu uzito wa kuweka nadhiri kwa Mungu? Sheria ya Musa ilisema hivi: ikiwa mwanaume ataweka nadhiri kwa Bwana au ikiwa atapata kiapo, hapaswi kulivunja neno lake. Anapaswa kufanya kulingana na yote ambayo yametoka kinywani mwake. Sawa na Hesabu 30 ule mstari wa 2. Kama umefika hapo mtumishi, naomba utusomee Hesabu 30 mstari wa 2.
Hesabu 30 mstari wa 2 unasema, mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atakapo apa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo, asitengue tena. Samahani. Mtu atakapoapa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo, asilitangue tena neno lake, atafanya sawa sawa na hayo yote yamtokea kinywani mwake.
Amen, inatosha. Baadaye tuliongozwa na roho ya Suleimani na kuandika hivi: wakati wowote unapoweka nadhiri kwa Mungu usisite kuitimiza, kwa maana hapendezi na wajinga. Kile unachoweka nadhiri timiza. Mhubiri 5:4 inasema Yesu alipo. Kwa hiyo tunaona pale kwamba pale kwenye tunaona kwamba nadhiri kwa wanaume kipindi hicho Musa aliandika hizi habari ambazo tunaipata kwenye Agano la Kale. Aliandika hizi habari kwamba mtu anapoweka nadhiri lazima itimize, hasa kwa wanaume. Kwa hiyo tunaona nadhiri inakuja ni kiapo, na kile kiapo kinarudi kuwa ni nadhiri. Kama wewe leo ungeweza kuweka kiapo cha aina yoyote ile kwamba ninaapa mbele za Mungu nitakutumikia maisha yangu yote nikiwa hapa duniani, ile ni nadhiri umeweka kwa Mungu. Ninaapa kwa Mungu kwamba sitakosea jambo hili tena. Hii ni nadhiri umeweka kwa Mungu. Ninaapa kwamba kila Jumapili nitakuwa na kutolea sadaka zangu, ahadi yangu shilingi 5,000, shilingi 10,000, shilingi 15,000, alafu hautoi. Hii ni nadhiri kwa Mungu na hichi ni kiapo. Iwe kiapo hichi kimetoka moyoni, kwa sababu jambo lolote la Mkristo huwa linaanzia moyoni. Jambo lolote la mwanadamu huwa linaanzia moyoni. Kwa hiyo unapokuwa na kitu kimeanzia moyoni, huwa umekitamka kwa siri, huwa umekitamka hadharani, tayari ni kiapo. Inawezekana ukasema nabarikiwa sana na watu wa Bible Study. Kila itakapofika kipindi cha Bible Study, kila mtumishi atakayesimama nitakuwa natoa sadaka. Hiyo umeahidi moyoni mwako, lakini tayari Roho Mtakatifu amesikia, kwa sababu mtu yoyote yule, jambo lolote lile huwa linaanzia ndani, alafu ndio matokeo ya juu. Kwa hiyo unakuta mtu anaapa ndani kwanza, alafu ndiyo aje aape juu au atekeleze lile jambo kwa juu. Sasa unapoapa kwa ndani, ninachotaka tuangalie hasa Wakristo wa leo, wengi tunaapa vitu kupitia ndani, alafu huwa hatuvifanyi. Sasa lakini mimi kwa kupitia Bible Study nitakuwa nafanya 1, 2, 3. Hapo umeapa mwenyewe tayari, umeapa kwa ndani, na Roho Mtakatifu yuko ndani, na Roho Mtakatifu amekusikia. Je, unaitimiza hiyo? Mhubiri 5:4. Yesu alionyesha uzito wa kuweka nadhiri aliposema hivi: watu wa kale waliambiwa usiape bila kutimiza, bali lazima itimizwe nadhiri zako. Tusome pale kwenye Mathayo 33, mtumishi wa Mungu. Lakini ukansomea tena ile Mhubiri 4 ingekuwa vizuri, alafu ndo tukaenda Mathayo 5:33.
Naanza na Mhubiri
Mhubiri 4, Mhubiri 5 ya.
5:4. Wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na mpumbavu, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu, basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri.
Naam. Asante sana. Unaona, Biblia inatuambia Pale kwenye Mhubiri, unapoweka nadhiri usikawie kuitoa, kwa sababu Mungu hayuko radhi na wapumbavu. Yaani ina maana wewe unaweka nadhiri alafu huiondoi, umefananishwa na mpumbavu. Na si mwanadamu anakufananisha na mpumbavu, anayekufananisha na mpumbavu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo unapoweka nadhiri hakikisha unaitoa. Mungu anasema huo ni upumbavu. Twende Mathayo 5:33 tuone pale na anatuambiaje.
Mathayo 5:33, nitasoma katika jina la Bwana. Tena mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiape uongo, ila mtimizie Bwana nyapo zako.
Amen.
Amen.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu. Unaona sasa kwenye Agano Jipya anasema usikawie uwekapo kiapo. Kwa hiyo tunaona kwamba nadhiri ni kiapo. Nadhiri inakuja kwenye kiapo, kile kitu ambacho mtu unakiapa mwenyewe alafu hautimizi ile ahadi yako. Na hii nikwambie, hii inatukosti wa Kristo. Lakini naongea na watu ambao wanamjua Mungu. Uzuri wa umoja wa siku zote mimi naitaga lango la dunia. Watu wengi wanapenda kusikiliza, watu wengi wanapenda kuingia kwenye vipindi, watu wengi wanasikiliza record, watu wengi wanampenda Mungu. Ila sijui sasa kwenye kutimiza ahadi zako unakuwaje. Lakini watu wengi tunapata sifa nzuri kwamba tunajua kuna walimu wazuri ambao wanafundisha vizuri, wanasifu, wanamsifu mbeba maono kwamba ana watu wanaofundisha vizuri. Na wako wengine wako standby wamekaa, ni walimu wazuri kabisa na wanafundisha vizuri kabisa. Lakini sasa je, haya mafundisho yote yanayopita siku zote tunayafuatilia kweli au tunayatimiza kweli? Make bado, yani umoja ina raha, kwa sababu raha yake kwamba kuna wale wanaotanguliza somo la utangulizi lile. Kuna kina Angela, kuna kina Jim wanawekaga somo la utangulizi. Je, tunafuatilia yale maandiko kweli? Na katika kuyafuatilia, nini ambacho kinakugusa katika hilo? Nimesema vitu vingi vinaanzia rohoni. Kwa hiyo nadhiri unaiweka kwamba kila siku mimi nitakuwa nasoma, nadhiri unaiweka kila wakati kwamba nitakuwa ninafanya kitu fulani, alafu hauitimizi, usitegemee kwamba nadhiri iliandikwa kwenye Agano la Kale tu. Nadhiri iko sehemu zote, Agano Jipya na Agano la Kale. Kwa nini ninakazania hapo kwenye Agano la Kale na Agano Jipya? Watu wengi sasa hivi ukimsemesha habari anakuambia hayo ni mambo ya Agano la Kale. Lakini tukumbuke Biblia inasema sikuja kuyatengua maandiko, wala nimekuja kutimiliza Torati. Sasa unaweza ukakutana na mtu akakuuliza hili swali liko wapi? Kote Agano la Kale, Agano Jipya, tunasema nadhiri. Watu wanajiwekea nadhiri alafu hawaitimilizi. Sasa tungependa kujifunza nini kutoka kwa huyu Yeftha na Hana? Kuna watu wawili hapa kwenye Biblia, Hana na Yeftha. Hawa watu wawili hawa, hebu tujifunze kupitia wao. Kuweka nadhiri kwa Mungu ni jambo zito kiasi gani? Tuwaone hawa watu wawili. Hivyo basi ni wazi kwamba ni jambo zito sana kumtolea Mungu ahadi. Uhusiano wetu na Mungu huathiriwa na jinsi unavyotenda baada ya kuweka nadhiri. Daudi aliandika hivi: ni nani anayeweza kuupanda mlima wa Bwana? Ni nani anayeweza kusimama katika mahali pake patakatifu? Yeyote ambaye hataitendea nafsi yake, akaweka pale kwenye mabano Yehova, kwa ubatili mtupu, wala kuapa kwa udanganyifu. Sasa na ile Zaburi ya 24 mstari wa 3 na ule wa 4. Yefta na Hana waliweka nadhiri gani, na je, ilikuwa rahisi kwao kuitimiza nadhiri hiyo? Tuone hawa watu wawili, je, walitimiza hii ahadi yao kwa Mungu? Walitimiza kwa uaminifu nadhiri zao kwa Mungu. Yefta aliweka nadhiri gani na matokeo yalikuwa ni nini? Yefta alitimiza kwa uaminifu ahadi aliyomtolea Bwana, aliyoipenda kupingana na Waamori ambayo walikuwa wakiwagandamiza watu wa Mungu. Tunapata pale kwenye Amosi 10:7-9. Naomba mtumishi wa Mungu nisomee Amos pale 10:7-9.
Amosi sema tena 7 au
10. Amos 10 mstari wa 7 hadi wa 9.
kitabu cha Amosi kinaishia 9 kwangu.
Basi ngoja nisome mimi. Kwa kuwa alitamani sana kupata ushindi, Yefta aliweka nadhiri hii: hakika akiwatia wana wa Amoni mkononi mwangu, itatukia pia kwamba yule atakayetoka nje ya milango ya nyumba yangu kuja kunipokea, nitarudi kwa amani kutoka kwa wana wa Amoni, lazima atakuwa wa Bwana. Matokeo yalikuwa ni nini? Waamori walishindwa, na binti mpendwa wa Yefta ndiye aliyekuja kumlaki aliporudi baada ya hichi kilikuwa ni kisa kile cha wana wa nani waliokuwa wanakwenda kupigana. Ilikuwa ni wana wa nani wakina wana wa Amoni walienda kwenye vita. Sasa Amoni hapa ilikuwa ni ahadi, lakini binti mmoja alienda kulaki. Ushindi wake yeye ndiye aliyekuwa na Bwana. Amosi 11. Hebu somea Amosi 11.
Mtumishi, unasema kitabu cha Amosi?
Yeah. Ngoja tafute.
Biblia yangu inaishia mlango wa 9. Amos.
Oh, sorry. Ujue giza eh? Waamuzi bwana. Naomba nisomee Waamuzi. Ni Waamuzi.
Okay.
Oh, sorry, ni Waamuzi.
Waamuzi mlango wa
Nisomee ile Waamuzi ya kwanza, ile Waamuzi ya kwanza ambayo nilikuambia takuwa ni ngapi?
10. Unasema mlango wa 10.
Yeah. 7 hadi 9.
Okay.
Upate kile kisa pale.
Amosi, Waamuzi 7 mlango wa
Waamuzi 10 mstari wa 7 hadi wa 9.
Waamuzi 10 mstari wa 7 hadi wa 9. Nitasoma katika jina la Bwana. Hasira za Bwana ziliwaka juu ya Israeli, akawauza na kuwaua mikononi mwa Wafilisti na mikononi mwa wana wa Amoni. Nao wakawasumbua na kuwaonea wana wa Israeli mwaka huo. Waliwaonea wana wa Israeli wote waliokuwa ng'ambo ya pili ya Yordan katika nchi ya Waamori iliyoko huko Gileadi muda wa miaka 14. Wana wa Amoni nao wakavuka Yordan ili wapigane na Yuda na kupigana na Benjamini na nyumba ya Efraimu. Basi hivyo Israeli walikuwa wanasumbuliwa sana. Ndipo wana wa Israeli wakamlilia Bwana wakasema, sisi tumekufanyia dhambi kwa sababu tumemkufanyia dhambi kwa sababu tumemwacha Mungu wetu na kuyatumikia Maabali. Naye 11, naye Bwana akawaambia wana wa Israeli, je, sikuwaokoa ninyi na hawa Misri na Waamori na wana wa Amoni na Wafilisti? Nimesha 11,
Naamoni 11:30 hadi 39.
Waamoni 11, Waamuzi 11
Waamuzi 11
30.
hadi 39.
Waamuzi 11 mstari wa 30. Naye Yefta akamwekea Bwana nadhiri akasema, wewe utawatia wana wa Amoni mkononi mwangu kweli? Ndipo amani. Naye Yefta akamwekea Bwana nadhiri akasema kwamba wewe utawatia wana wa Amoni mkononi mwangu kweli. Ndipo itakuwa kwamba kile kinachotokana katika milango ya nyumba yangu kunilaki hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisogeza kiwe sadaka ya kuteketezwa. Basi Yefta akavuka kwenda kuwaendea wana wa Amoni ili kupigana nao, naye Bwana akawaua mikononi mwake. Akawapiga katika Aroeri hata kufikia Minithi, miji 20, na mpaka Abel Keramimu, akawapiga kwa machinjo makuu mno. Basi hivyo wana wa Amoni walishindwa mbele ya wana wa Israeli. Kisha Yefta akafika Mispa nyumbani mwake, na tazama, binti yake akamtokea kumlaki na matari na machezo, naye alikuwa ni mwanawe pekee, hakuwa na mwingine mwana wala binti ila yeye. Ila alipomwona akayararua mavazi yake, akasema, ole wangu mwanangu, umenikweza sana, nawe umoja miongoni mwa hao wanisumbuao, kwa kuwa mimi nimemfunulia Bwana kichwa changu, nami siwezi kurejea nyuma. Binti yake akamwambia, baba yangu, wewe umemfunulia Bwana kinywa chako, basi unifanyie sawa sawa na hayo yaliyotokea kinywani mwako, yaliyotoka kinywani mwako, kwa kuwa yeye Bwana amekulipia kisasi juu ya adui zako hao wana wa Amoni. Kisha akamwambia baba yake, basi na nifanyiwe neno hili, niache peke yangu muda wa miezi miwili, ili nipate kuenenda mlimani na kuombolea wanawali wangu mimi na wenzangu. Akamwambia, haya, nenda. Akampeleka mbali kwa muda wa miezi miwili, naye akaenda zake yeye na wenzie, akauombelea uwanawali wake huko mlimani. Basi ikawa mwisho wa hizo miezi miwili, akarudi kwa babaye aliyemtenda sawa sawa na ile nadhiri yake aliyokuwa ameweka, naye alikuwa hajamjua mtu mume. Kisha ikawa desturi katika Israeli. Amen.
Haleluya. Haleluya. Asante sana mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo tunamuona huyu shujaa aliyeenda kupigana alikuwa ameweka nadhiri, na alivyoweka ile nadhiri na yule binti yake Alikubali kukaa jinsi walivyokuwa wamewekeana nadhiri na babaye. Na babaye alivyorudi na binti yake ndio wa kwanza kwenda kumpokea. Lakini alikuwa ameshawekeana nadhiri. Na akamwambia basi kama ni hili unalitaka basi na mimi naenda kufanya nini? Kwenda kule mlimani kucheza na wenzangu. Ule mwanawali wake alienda kucheza huko mlimani, akakaa na babake alimwambia nenda, kwa sababu ilikuwa tayari ameweka nadhiri, asingeweza kukataa tena. Kwa hiyo ikabidi aende. Kwa hiyo hawa unaona kwamba huyu alitimiza ile nadhiri yake. Sasa najua hapo kutakuwa na maswali baadaye, naomba niendelee na somo. Kwa hiyo katika huyu mfano huo mmoja, hebu tuende kwenye mfano wa pili. Tuende kwenye mfano wa Hana. Hana alitoa nadhiri gani na kwa nini matokeo yalikuwa hivi au yalikuwa ni nini? Hana ni mfano mwingine ambao alitimiza kwa uaminifu nadhiri aliyomwekea Mungu. Alitoa ahadi yake akiwa amefadhaika na akiwa na mkazo mwingi, kwa kuwa alikuwa tasa na aliadhikiwa sana. Ukisoma pale kwenye Samueli wa kwanza 1:4-7 na 10-16. Hana alimimina moyo wake kwa Mungu na kutoa nadhiri hii akisema, E Bwana wa majeshi, ikiwa hakika utayaona mateso ya kijakazi wako, nawe kwa kweli unikumbuke, na ikiwa hutausahau kijakazi wako, kwa kuwa kweli umpe kijakazi wako uzao wa kiume, mimi nitamtoa kwa Bwana siku zote za maisha yake, wala wembe hautapita juu ya kichwa chake. Watu wengi sana wanapendaga sana na wahubiri wengi sana wanapenda kutumia hili neno na Samueli huyu wa kwanza. Lakini Hana akaomba, ombi la Hana lilijibiwa, naye akazaa mwana mzaliwa wa kwanza. Alimfurahia sana, lakini hakusahau nadhiri aliyokuwa ameiweka kwa Mungu. Alipozaa mwanaye alitangaza hivi, nimemwomba kutoka kwa Bwana, sawa sawa na Samueli 1:20. Kisa cha Hana kila mtu anakifahamu kilikuwaje. Aliomba kwa Bwana. Huyu alitimiza nadhiri zake kwa Bwana, kwa sababu alikaa na lile teso. Na tunakumbuka Hana alifungwa tumbo na Bwana, hakufungwa na mwanadamu wa aina yoyote. Kwa hiyo yamkini Hana pia alihangaika huku na kule akitafuta kwamba nitapataje mtoto, lakini Roho wa Bwana akashuka ndani ya Hana, na Hana akaenda madhabahuni kwa Bwana, na Hana akatoa ahadi, japokuwa hata aliyekuwa anapeleka mahitaji kwake hakuwa anamsikiliza, ambaye alikuwa ni kuhani Eli. Pale tunaona hakuwa anamsikiliza, alimwambia utaacha lini kulewa kwako huku Hana? Lakini Hana hakuangalia majibu ya yule kuhani wake. Hana alichokiangalia, aliangalia moyo wake uko wapi, akasema hapa lazima nimwekee Bwana nadhiri. Na tunamuona Hana alikuwa anachokozwa sana na Penina, na Penina alikuwa ni mbaya sana. Kama wewe leo jinsi adui yako anavyokuwa mbaya kwako, alafu umekaa tu. Je, umemwahidi Bwana kabla ya kuingia kwenye maombi mengine? Je, umeweka nadhiri yako kwa Bwana kama Hana alivyokuwa amefanya? Sijui. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani watu waliotimiziwa ahadi zao. Tumishi, naomba unisomee tu hiyo Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 1:20. Tupate hapo maana, kwa sababu kitabu cha Hana huwa kinakuwaga ni kitabu kizuri sana, huwa ni kitabu kizuri sana cha Samueli wa kwanza
Samueli wa kwanza mlango wa 1 hadi 20.
1:20. Kwanza Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 20.
Mlango wa kwanza mstari wa 20. Nitasoma katika jina la Bwana. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, akamwita jina lake Samueli.
Amen.
Akasema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Amen.
Amen. Amen, asante sana. Kwa hiyo unaona Hana katika mapito yake yote aliyomwomba Bwana, alikaa muda mrefu na anakwea kila wakati, alikuwa anakwea, anakwea, anakwea mlimani, anakwea, anaenda, wanaenda kule hekaluni, wenzake wanacheka, wanafurahi. Lakini akawa amefika mahali Roho wa Bwana akashuka ndani yake. Hili ni fundisho kubwa sana. Kwa hiyo nadhiri ile aliyokuwa amemwekea Bwana ndio nadhiri aliyokuja akaitoa. Muda mfupi baada ya Samueli mchanga kuacha kunyonya, akiwa na umri wa miaka 3 hivi, Hana alitenda kulingana na nadhiri yake kwa Mungu. Hakuifikiria hata kidogo kubadili nadhiri yake. Hakufikiria hata kidogo kubadili nini? Nadhiri yake. Kwa hiyo tuangalie sana watumishi wa Mungu tunapoweka nadhiri zetu kwa Mungu. Alimpelekea Samueli kwa kuhani mkuu Eli kwenye maskani huko Shilo na kusema hivi. Alikuwa kuhusu mvulana ambaye alikuwa ameahidi. Wewe imagine mtu anaomba mpaka anasema nataka tena wa kiume. Alikuwa na uwezo wa kusema wa kike, au alikuwa ana uwezo wa kusema kama hivi leo unaweza ukasema Mungu nipe tu mtoto wa aina yoyote ile. Inawezekana. Ukasema Mungu nipe mtoto wa aina yoyote ile. Lakini Hana yeye alilenga kabisa kwamba ninahitaji mtoto wa kiume, na katika huyu mtoto wa kiume nitakachokifanya mimi ni kumtoa, na wembe hautapita kichwani mwake. Maanake hakuna mtu anaweza kunyoa mtoto wako nywele isipokuwa wewe mwenyewe uje umnyoe mtoto wako nywele. Na ina maana kama alikuwa ameweka ahadi na Mungu, ina maana huyu Samuel alikuwa anachungwa sana. Yaani mamake kila wakati alikuwa karibu naye, asije mtu akapita hapo akasubutu kuchukua zile nywele. Kwa hiyo zina maana yake. Swala la nywele hilo ni somo lingine. Kwa hiyo tunachokiona hapa ni kwamba ahadi nadhiri alizokuwa ameziweka Hana, hizi zimekuja kufanya kazi. Kwa hiyo basi, nini wewe leo unachokifanya? Je, mwenzangu, umeweka nadhiri yako kwa Bwana? Kumbukumbu la Torati 23:21. Utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, na hivyo itakuwa dhambi kwako. Kwa hiyo matokeo ya nadhiri, ukiacha kuitoa inakuwa ni dhambi. Utakapoacha kufanya lile jambo ambalo ulikuwa umemwahidi Mungu, inakuja kuzaa dhambi. Na inapozaa dhambi, nafikiri inakuwa sasa ni kitu kibaya. 22 pale Kumbukumbu la Torati 23 nasoma 22 pale. Lakini ukijizuia usiweke nadhiri, haitakuwa dhambi kwako. Yaliyotoka mdomoni mwako yashike kuyafanya kwa mfano wa walioweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, ni sadaka ya hiari ulioahidi kwa kinywa chako. Kwa hiyo nilisema hakuna kitu kule mwanzo, nilisema hakuna kitu ambacho kinaanza kutoka moyoni, kinaanzia moyoni. Kwa hiyo timiza. Majibu yanakuja pale kwenye Kumbukumbu la Torati 23:21 hadi 23. Utaona majibu yako pale vizuri kabisa kwamba unapotoa nadhiri, lakini pia usiwe mwepesi sana wa kuapa. Biblia ikasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa sababu vitu vyote vinaanzia rohoni. Nadhiri ni kitu chochote unachoweza kukiahidi kumtolea Mungu au hiari yako mwenyewe.
Na kitu hicho kinaweza kuwa sadaka, mfano mali, fedha, shamba na kadhalika. Lakini pia nadhiri ni ahadi ya mtu inayoweza kuiahidi ya maisha fulani mbele za Bwana. Mfano, mtu anaweza akaahidi mbele za Bwana kumtumikia yeye endapo atafanyiwa kitu fulani na Mungu. Mfano, tunamuona Yakobo wa kwenye maandiko, wakati ambapo anamkimbia Esau ndugu yake kwa sababu alichukua mbaraka wake, maana Esau alimkasirikia kwa hilo. Hivyo ikamlazimu Yakobo aende nchi ya mbali katika ukoo wa baba yake na mama yake, huku akiwa mikono mitupu, hana kitu kabisa. Na wakati akiwa njiani akamwekea Mungu nadhiri kwamba endapo Mungu utanilinda na njia iendayo, atafanya nini? Tunamuona Yakobo alivyokuwa ameweka ahadi na Mungu. Lakini Yakobo huyu huyu tunamuona tena alikuja kuweka, aling'ang'ana na malaika asubuhi mpaka akambariki, na alimbariki kweli. Na alimwambia ukinifanikisha katika chakula na mavazi, ndipo yani kila kitu alichokuwa amekiahidi pale Yakobo alitimiziwa na Bwana. Tunasoma pale tena Mwanzo 28:18. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitoa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu ikiwa pamoja nami, ukinilinda katika njia niendayo na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana utakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nitalisimamisha kama nguzo, itakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Na tunaona baada ya kuwekea Mungu hiyo nadhiri, Bwana Mungu kweli alimfanikisha Yakobo, alimpa utajiri mwingi katika mifugo na mali, wakati anarudi na ndugu yake Esau kutoka anamrudia ndugu yake Esau kutoka kwa Laban mjomba wake. Alikuwa amepata mali nyingi sana na utajiri, na ndipo Yakobo akaitoa nadhiri ile ya kumtumikia Mungu siku zote na kumtolea Mungu fungu la 10. Kisa cha Esau na cha Yakobo kinaeleweka, ni kisa kizito. Hawa ndugu walikuwa wawili. Kwa tunaona kwanza ilikuwa ni mataifa mawili makubwa, lakini Yakobo aliamua kukimbia kwenda kule kwa mamake. Na Yakobo wakati anaenda kule kwa mamake, pia tukumbuke kwa wajomba zake, kwa mjomba wake Laban, aliteseka, alipata mateso kiasi. Sio rahisi kukaa miaka 7 alafu hujalipwa, alafu unaambiwa tena bado miaka mingine 7 utumikie. Sasa desturi ya kule zamani ilikuwa mtu anaruhusiwa kuoa huyo binamu yake nini. Hata na sasa hivi hakuna mtu alikukataza. Lakini alipokuwa anakaa kule, tunakumbuka mpaka ng'ombe, mbuzi zile akazifanya zikawa madoa madoa. Yaani Mungu alimpa akili ya ziada huyu Yakobo, kuja kupewa akili ya ziada sana na Bwana. Manake nadhiri yake ilikuwepo. Na wakati Yakobo, tukumbuke wakati Yakobo anatamka ile nadhiri pale barabarani au anatamka kule njiani, alikuwa peke yake. Hatukuonyeshwa kwamba alipewa msaada wa yeye kwenda kule kwa wajomba zake. Kwa hiyo kile ni kitu wakati anatembea barabarani anakwenda kule kwa wajomba zake, ina maana kilikuwa moyoni mwake. Kwa hiyo alikuwa anakisemea. Akafika mahali akaona sasa, ikiwa nitafika salama, nikija hapa nitafanya hili. Kwa ina maana Yakobo alipita kwenye msitu mnene, kwa wale watafsiri vizuri wa Biblia, alipita mahali pazito na akafika kule na akaona binti wa pili wa ile nyumba kwamba atamfaa kuwa mkewe, lakini akaambiwa kwa desturi yetu hapa hapana. Sawa, endelea. Walificha hiyo siri, wakamwambia sawa, endelea. Akatumikia miaka 7 ile yote.
Anamchukua binti wa pili, anajua ndio atakuwa mke wake. Matokeo yake akabadilishiwa, akaambiwa desturi hapa ni mke wa binti wa kwanza, lazima umchukue kwanza. Sasa atafanya nini? Na wakati ameshaweka ahadi na moyoni mwake ameshakusudia kumweka yule binti wa pili. Wakamwambia sio tatizo, miaka 7 ingine, shida yako ni huyu, 7 ingine, na huyo tunakupa ikiwa kama zawadi. Alishindwa kutoka pale. Angeweza kwamba nishampata hata huyu wa kwanza, hakuna sababu, ngoja niondoke. Lakini ilishindikana yeye kuondoka kwa sababu tayari alikuwa ameweka nadhiri yake moyoni kwamba nitakaa hivi na nikiondoka hapa nitaondoka na binti wa pili. Lakini ilishindikana, ilibidi asubiri tena miaka 7 mingine. Miaka 14 sio mchezo kumtumikia mtu. Na ndani ya ile miaka 14 ina maana alikuwa anawaza ile 7 ingine aliyopewa ya nyuma, alikuwa anawaza nifanye nini? Mjomba mwenyewe ndio huyu ananidhulumu. Mbuzi wote anasema ni wa kwake, sijui ng'ombe, sijui kila kitu anasema ni cha kwake. Sasa Roho wa Mungu kwa vile alikuwa ameweka, alikuwa na ahadi na Yakobo, alichokifanya ni nini? Alimpa akili, na kwa sababu moyoni mwake alikuwa amekusudia kwamba nitakwenda kujenga nyumba ya Mungu, na Mungu alimfurahia Yakobo kwa sababu atakwenda kumtwalia. Kwa hiyo alichokifanya ni kutafuta ule yale majani yale au mkanda ule, kudumbukiza kwenye maji na wale kuzaliwa tofauti tofauti. Sasa wakawa kwake ni wa marara, kwa mjomba wake wakizaliwa wanakuwa ni wa rangi moja. Kama walikuwa ni weupe, wa mjomba wake wa kwake anatoka wa madoa madoa. Na ndio maana hata leo utaona kuna mbuzi mweupe kabisa, mwekundu kabisa, lakini kuna mbuzi ana nyeupe, ana nyeusi, ana madoa madoa na anapendeza. Sasa hii ni ahadi ambayo alikuwa ameweka Yakobo na Mungu. Lakini alirudi akamfuata ndugu yake Esau, na ndio Yakobo huyu wa leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe watumishi. Amen, amen, amen.
Amen, amen.
Na tunaona, amina. Na tunaona baada ya kuwekea Mungu hiyo nadhiri, Bwana Mungu kweli alimfanikisha Yakobo, alimpa utajiri mwingi katika mifugo na mali wakati anarudi kwa ndugu yake Esau kutoka kwa Laban. Kwa hiyo basi nadhiri ni kitu cha msingi sana. Lakini unapoweka hiyo nadhiri, hakikisha ndugu yangu unaitoa. Mimi ni Mungu wa Babeli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuiweka nadhiri. Sasa ondoka toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliozaliwa. Hapa ni Mwanzo 31:13, bado ni kile kisa cha kina Yakobo. Kwa hiyo ni mojawapo ya nadhiri. Nadhiri kumtumikia Mungu endapo itakufanyia kitu fulani, na kama unavyoona hapo Mungu alimkumbusha au alikumbuka ile nadhiri ya Yakobo aliyoweka mbele zake, na siku aliyoiweka na mahali alipoweka hiyo, Mungu alimkumbusha. Kuna usemi unaosema kwamba ahadi ni deni, lakini nadhiri ni zawadi ya deni na ni kifungo. Biblia inatuonyesha kabla hujaweka nadhiri, tujitafakari kwanza mara mbili mbili mbele za Mungu kabla ya kuchukua uamuzi huo. Inasema Hesabu 30:1, kisha Musa akanena na wale vichwa vya kabila za wana wa Israeli na kuambia, neno hili ndilo aliloagiza Bwana. Mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atakapoapa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo, asitengue neno lake, atafanya sawasawa na hayo yote yatokayo kinywani mwake. Na pia narudia na kusema kitu hicho katika kitabu cha Mhubiri ile 5:4, wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi iondoe hiyo uliyoiweka nadhiri. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka Usiondoe. Kwa tunaona sasa hawa ni baadhi ya watumishi ambao walifanya mambo makubwa mbele za Bwana. Kumbuka ninakwambia tena, nadhiri inaanzia ndani, tena na macho pia yanasababisha mtu aweke nadhiri, na kusikia pia yanasababishaga mtu kuweka nadhiri. Masikio, mtu amesikia kitu fulani, macho yameona kitu fulani, moyo kaunganika, basi watu wengi huwa hapo tunapotea. Masikio yanasikia. Mfano, mtu ametoa ushuhuda, nilipona ugonjwa fulani, lakini nilikuwa nimemwekea Mungu nadhiri. Sasa usiposikiliza kwa makini, mwanadamu wa leo, mwana wa Mungu, utajikuta nao unaahidi kwamba na mimi kidole changu kinaniumaga kila siku, nami natoa nadhiri, nami namwekea Mungu nadhiri. Kwa hiyo masikio huwa yanapenda kusikia, macho yanapenda kuona. Unaweza ukafika mahali, mfano kama sasa hivi mimi hapa niko kanisani, kwa desturi huwa siku zote madhabahu zinapendeza, na mimi naikubali madhabahu yangu kwa sababu na mimi ni mmoja wapo wa wapambaji wa madhabahu. Sasa ninapoangalia hivi, wiki nzima nilikuwa sipo, lakini nimekuja nimeona maua mazuri kweli huku mbele. Haya maua tayari, haya ni nini? Macho yameona haya maua yalipandwa wapi? Nani kaleta hii zawadi? Huyu mtu amepanda pia maua, yametoka wapi? Unaona, naanza kujiuliza. Lakini kilichoona cha kwanza kabisa toka naandaa somo jana, nilikuwa naona maua mazuri yako huku mbele. Kwa tayari moyo wangu ukatamani, lakini masikio yalikuja kusikia nikisikia mtu akisema fulani alileta sadaka juzi Jumapili ya maua. Mimi sikuwepo, lakini tayari nilisikia, lakini macho pia yameona. Sasa unawezekana nikaa na mimi naahidi, lakini sijaahidi kwamba na mimi nitaenda kupanda maua haya haya pale nyumbani, alafu nalete kanisani. Sasa inawezekana kweli nikafanya hivyo. Sasa je, nitaleta kweli au nitasahau? Kwa hiyo hili ni swala la kumwomba Mungu sana, kwamba unapoweka ahadi na Mungu hakikisha umeikumbuka. Tena ikiwezekana andika, andika. Na hii tutakuja kuona kwenye kipindi cha pili, wangapi wameweka ahadi za ndoa, wangapi wameweka ahadi za uchumba wakaacha wakaumizana, wangapi wameweka ahadi madhabahuni kwa Bwana, wangapi wameweka ahadi kwa jambo fulani ambalo nitamtendea Mungu iwapo nitakuwa hivi. Wangapi wameweka tu ahadi kwamba kila mwisho wa mwezi nitakuwa namtunza mzazi wangu, namtunza mtoto wangu, nitamfanyia mtoto wangu kile. Na wangapi wameondoa nadhiri? Kwa hiyo hebu tafakari tutakapoona kipindi cha pili kwenye tarehe 3, tafakari moyoni mwako kwamba hapa hivi hapa nimemwekea Mungu sana ahadi hapa, inakuwaje hapa, hichi kitu namna gani hapa? Na yamkini umetoa. Sasa tutatenguaje hizo nadhiri? Tutazitenguaje hizo nadhiri zako? Kwa sababu macho yameona, masikio yamesikia, moyo umeunganika pale, unatamani, unataka. Ningekuwa mchungaji ningevaa joho, ningekuwa mwinjilisti ningechapa injili sana. Lakini Mungu anawezekana kama amekupa hivyo vyote na haujavifanya. Je, si dhambi? Pale kwenye Kumbukumbu la Torati anatuambia ni dhambi. Ukitenda kitu chochote kwenye nadhiri usipokitimiza inakuja kuzaa dhambi. Inawezekana tatizo lako linaloteseka leo, tunaomba sana, kumbe nadhiri ulikuwa umemwekea Bwana, mpaka uzitengue ndio hilo tatizo litaisha. Nisikilize mwana wa Mungu vizuri sana.
Inawezekana tatizo lako ni nadhiri tu. Tutaomba sana, tutavunja sana, lakini nadhiri tu ulikuwa umeweka mwenyewe kwenye moyo wako, kwa kusikia, kwa kuona. Tutaitenguaje? Taona, tasoma kwenye maandiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kwa leo mimi naomba nikabidhi kipindi, nirudishe kipindi mikononi mwa watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana ambao mmenisikiliza, na Mungu aendelee kututunza, maana kila leo tunajifunza. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Amen. Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Gladness Msemo akitufundisha katika kipindi cha Bible Study kwa siku ya leo, kipindi cha Nadhiri sehemu ya kwanza kama ambavyo umemsikia. Sehemu ya pili itakuwa ni wiki mbili kuanzia hivi sasa, kwa sababu next week tuna kile kipindi cha maswali na majibu mwanzo mpaka mwisho. Na kuhusiana na swala maswali na majibu, na tubakia dakika chache, kwa hiyo mtajaribisha kuruhusu kama kuna mtu mwenye swali moja fupi, kwa sababu ya muda umepita kidogo, ili tuweze kuona kama tukalijaribisha kulichangamkia. Kuangalia simu yako, alama nyota nambari 6 itakutoa katika mute. Jitambulishe kwa jina la kwanza na pale ulipo, swali lako dakika 2, atakayejibu atajibu kwa dakika 3. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu dada Ana.
Asante sana, nashukuru na pia nashukuru kwa nafasi hii, na napenda kumshukuru Mungu pia kwa siku nzima ya leo, na vile vile napenda kumshukuru sana mtumishi wa Mungu dada Gladys kwa somo lake zuri sana sana sana, na kwa kweli I look forward kwa hiyo part 2, labda pia itatuwezesha kuelewa zaidi. Sasa swali langu la haraka haraka ni pale kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 5, nafikiri ilikuwa ni mstari wa 4 na wa 5, pale ambapo inasema wewe ukimwekea Mungu nadhiri. Kwanza nadhiri ya mtumishi wa Mungu umesema ni kama ahadi, kama sikosei, ni sahihi?
Haya, seme twende.
Naam.
Sawa.
Yaani nadhiri ni kama ahadi. Kwa hiyo sasa nitaka nijue pale unaposema wewe ukimwekea Mungu nadhiri, yaani ahadi, usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wadadada. Alafu ukija kwenye mstari wa 5 inasema ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Sasa mimi kama ni ahadi, sijaelewa vizuri hapo kwamba ni kwa nini anasema kwamba uiondoe hiyo ulioiweka nadhiri pale mstari wa 4, na hapa kwamba ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Sasa hiyo usiondoe mara mbili, ama yani uiondoe ama usiondoe, hasa hapo yani neno linamaanisha nini hasa? Kwa hiyo tusiweke ahadi kabisa, ni mpaka uwe una uhakika. Kama huna uhakika, ni bora hiyo ahadi usiweke, au hilo neno lina maana gani? Asante sana mtumishi wa Mungu.
Amen. Sana sana kwa swali zuri. Karibu mwalimu.
Asante sana. Tayari pale ameshakuambia kwamba uiondoe, yani usikawie. Mfano, naomba nitoe mfano huu. Nimetoa mfano kule mwishoni, nikasema wiki nzima nilikuwa sipo, nafikiri mwezi na wiki mmoja na kitu nilikuwa sipo, lakini nimekuja hapa kanisani, imeanzia rohoni, nikatamani nani ameweka maua mazuri. Mimi ni mmoja wapo wa wanawake wapambaji kanisani, lakini huyu aliyekuwa ameleta haya maua anasema kwamba siku moja tulikuwa tunapamba mwezi wa 12 mwaka jana, anasema tulikuwa tunasema hivi, ina maana tumeshindwa kupamba na maua ya asili mpaka tunapamba pamba na maua ya kila siku kununua maua, kila siku kununua maua. Nataka nikutolee mfano hapo, kila siku kununua maua, kila siku kununua maua. Kwa hiyo akachukua hatua, akaenda akanunua maua ya asili, akayapanda, akawa ananyeshia kwa mikono yake mpaka juzi alipokuja kuyatoa zawadi kanisani. Na alitangaza ninavyofikiri Kwamba jamani wanawake, mimi nimetoa maua haya maua mwezi wa 12, wakati wanawake wanabishana hapa, wengine wakawa wanasema hivi, ina maana sisi tunapamba au kwa sababu ni kanisa kuu au kwa sababu ni kwa kulikuwa kuna mabishano, na mimi nakumbuka kweli mabishano yalikuwepo kwamba kwa nini tunashindwa kupanda maua? Kwani ina maana hapa ndio panatakiwa papambwe na maua ya madukani? Kwa nini tusipande maua yetu ya asili? Kwa hiyo sasa yule mama aliahidi rohoni, hakutamka siku ile, aliahidi. Kwa hiyo sasa ameitimiza kwa haraka. Mwezi wa 12, angalia mwezi wa 12 haujafika. Huu ni mwezi wa 10. Na tumebakiza miezi miwili, 11 na 12. Ina maana tulipamba kwenye tarehe 23 au tarehe 22. Nafikiri kitu kama hicho. Tulipamba hapo kwenye ule mkesha wa usiku na kwa, lakini yeye akaenda kununua maua. Sasa inategemea, aliona kwamba niende mwenyewe nikatafutia maua niyapande au mtu anipandie. Usikawie, anasema usikawie. Ina maana huyu hakukawia. Lakini mkumbuke Hana mtumishi wa Mungu alifanya nini pale? Hakukawia, alimwambia Mungu, ukinipa mtoto tena wa kiume. Hakukawia. Kwa kuna watu ambao wanaweka ahadi. Kama nitakuwa nimekujibu labda mtu mwingine aongezee, lakini mimi majibu yangu yangekuwa yamefika hapo. Asante sana mtumishi Ana.
Sana sana mwalimu kwa jibu hilo. Kuna mtu alikuwa ametuma, ameandika hapa message katika studio, anasema kwamba unaweka ahadi lakini usisahau, kwa sababu inageuka kuwa nadhiri. Ukisahau, kwa maneno yake anasema imekula kwako. Kwa nafikiri ndio pale ambapo mtumishi alikuwa anasema uifute. Sasa of course katika hichi umesahau, kwa hiyo umesahau inakuwa bado ni against you.
Mtumishi,
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen, amen. Karibu kwa dakika mbili za mwisho.
Mimi naitwa Faustus. Nilitaka kuongezea hapo ni kwamba tunavyoambiwa kwamba tusikawie kuifuta, ina maana ya kwamba ahadi yote unayoiweka basi hakikisha unaitekeleza kwa wakati. Kwa hiyo usivute muda, isikae muda mrefu sana bila kuitekeleza, kwa sababu inakuwa haina maana kama unasema okay, mimi nitafanya 1 2 3, halafu hufanyi kile ambacho umeahidi kukifanya. Ndiyo hiyo ambayo hapo anatusisitiza kwamba kitu chochote unachokiahidi, maanake ahadi ni deni, kama tunavyosema ahadi ni deni. Kwa hiyo kama ni deni, unapaswa kulilipa kwa wakati, sio tena lazima uje udaiwe kwamba bwana, uliwekaga nadhiri, mbona hukutekeleza ile nadhiri? Mbona hukufanya kile ambacho uliambiwa ufanye? Uliahidi ni wewe mwenyewe kwa moyo wako mwenyewe uliahidi, hakuna mtu yote aliyekusukuma. Kwa hiyo basi unatakiwa utekeleze lile suala kwa wakati na isichukue muda mrefu sana. Kwa hiyo kufuta ni kutekeleza kile ambacho wewe uli. Bwana asifiwe.
Okay.
Amen. Sana sana katika changizo hilo, na samahani sikukupata jina la kwanza.
Faustus.
Thank you very much, Faustus. Nashukuru sana katika hilo.
Bwana Yesu asifiwe.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Nitaruhusu mmoja kwa siku ya leo kwa sababu ya muda. Nimemsikia huyo mwingine, karibu kwa dakika mbili.
Mimi naomba niweke kwa ajili ya wiki ijayo. Kuna tofauti kati ya ahadi na nadhiri, ni vitu viwili tofauti. Amen. Wiki ijayo.
Tutaanzia hapo wiki ijayo, tunafikiri tutaweka agano la hilo. Na nichukue basi muda huu kuwashukuru wote ambao tumeweza kuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tutatuadhi muda wa maswali kidogo limegeka kwa siku ya leo, lakini katika hicho kipindi cha part 2 tutajaribisha kabisa kuweza kuwa pamoja kwa muda mzuri zaidi. Na vile vile kama tunavyofahamu basi kwa Alhamisi ijayo ni ile siku ya maswali na majibu mwanzo mpaka mwisho. Nafikiri tunaweza tukapata nafasi hata kuanza katika hilo. Basi naomba niweke nukta kwa siku ya leo nikimshukuru tena mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Gladness Msemo kutoka pale Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Tunamshukuru Mungu kwa kuamsha alfajiri na mapema saa 9 kipindi hicho alfajiri wakati anaanza. Kwa hivi sasa inakaribia kuwa saa 10 za alfajiri kuweza kuwa pamoja nasi mpaka mwisho. Lakini kabla tujaagana, basi naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu Mchungaji Absalom Nasua, kama yuko na nafasi nzuri ya kuzungumza, aweze kutupa nasaha zake na kutuarisha kipindi kwa sala jioni. Karibu mchungaji.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Jerry. Nimshukuru Mungu kwa ajili yako, lakini kwa dawati zima la Bible Study chini ya Prisca Mungai-Mshana, wewe mwenyewe Hilda Byabato-Curry na Jim Msemo kwa kutuandalia programu hizi nzuri zenye baraka na ushindi tele. Mungu awabariki sana.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Pia nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwinjilisti Gladness Msemo kwa somo zuri sana juu ya nadhiri ambalo amekwisha lianza. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu kwa neno zuri na la baraka.
Amen, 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 mchungaji wangu.
Amen. Jambo moja tu la kukumbusha ni siku ya kesho saa 1 tutaungana na madhabahu ya Dallas wakati wa mkutano wetu mkubwa chini ya Pastor Mgogo ambao utaanza saa 11 jioni. Kwa ile programu yetu ya kawaida ya Ijumaa haitakuwepo kwa wote kabisa. Tutajiunga kupitia YouTube na Facebook kwenye mkutano huu mkubwa ambao tunaamini kabisa utakwenda kutugusa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo weka hilo kwenye ratiba, na kesho asubuhi na mchana tutaleta matangazo zaidi. Basi baada ya hapo tuende sasa kwenye ile declaration yetu ambayo kwa mwezi huu tunaomba kwa ajili ya neema na rehema kwa ajili ya ndoa na kwa ajili ya ndoa zinazokuja. Tunajua neema na rehema ikiingia katika nyumba zetu, basi kutakuwa kuna amani, kutakuwa kuna kuchukuliana kati ya mume na mke, kutakuwa kuna kutangulizana, na kutakuwa na familia ambazo ni imara. Na familia zikiwa imara, basi tunajua na watoto watakaozaliwa watakuwa imara pia. Kwa dakika moja tuende kuomba kwa ajili ya neema na rehema kwa ajili ya ndoa zetu, alafu nitakwenda kutoa baraka za mwisho. Bonyeza *6 pale ulipo kama uko katika mazingira mazuri. Baba na Mungu wa rehema,
Baba,
Baba
katika
katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele za uso wako Baba, tukiomba rehema na neema juu ya ndoa zote.
Mtakatifu, katika jina la Yesu zako Baba, Mungu wa mbinguni, tukikabidhi
ya kwamba Bwana
Mungu, tunaachilia upendo katika kila ndoa, tunaachilia uvumilivu katika kila ndoa, tunaachilia baraka za Yesu, tunasimamisha damu ya Yesu Baba katika ndoa zote, ukapate kuonekana Baba, ukapate kututetea, ukapate kutuwezesha, ndoa zikapate kusimama, ndoa zikapate kuimarika Baba.
Baba ndoa zote, Mungu wa mbinguni. Baba, katika jina la Yesu tunaendelea kuomba rehema katika ndoa, tunaendelea kuomba amani kwa wanandoa, tunaendelea kuomba utulivu katika ndoa, tunaendelea kuomba masikilizano katika ndoa, tunaendelea kuomba pendo la agape katika ndoa, katika jina la Yesu.
Tunakataa shetani kuingilia kati ya ndoa zetu, e Baba, in the mighty name of Jesus.
Mtakatifu, tunakuja kinyume na vurugu zote zinazosababisha magomvi katika ndoa.
Father, we exalt you, we praise you, King of glory. We declare the blood of Jesus katika ndoa zetu Baba, in the mighty name of Jesus.
Tunakuja kinyume na kila mipango na taktika Ibilisi kuataki ndoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunakuja kinyume na magomvi, tunakuja kinyume na mawimbi yaliyopitiliza, tunakuja kinyume na kila pando lolote lililopandwa katika ndoa katika jina la Yesu.
Father, ndoa zetu zina break forth katika makusudi yako Baba, katika mapenzi yako Baba, ndoa zinasimama imara in the mighty name of Jesus. Tunakataa Baba anything unlike you katika ndoa zetu in the mighty name of Jesus.
Shetani umeshindwa, umeshindwa katika jina la Yesu, umeshindwa kwa jina la Yesu.
Baba, tunakushukuru.
Baba, tunakushukuru, tunasema asante Mungu wetu, kwa sababu tunajua unatusikia na utatujibu na ndoa zitakuwa na amani katika jina la Yesu.
Hallelujah. Yes, katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah.
Amen.
Katika jina la Yesu. Amen, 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 amen.
Amani. Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo, uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.